Address the issues of the development or maybe the work that governor has been able to do. They said it is 50%. But when you come to the ground, while you try to check, there is nothing we see on the ground. So for us as the community of Meru and also Isiolo County as general, we want them that wenye walikuwa sasa wana address watuonyeshe hizo wanasema it is 50% done. Because this time we need an Isiolo, a new Isiolo, not Isiolo yenye sasa inaandikwa kwa papers, inapitishwa, but kwa ground there is nothing we can touch. Second thing, I want also to address this issue to the county executive. I think leadership, as a leader, you should rule from an equilibrium point so that you can be able to deliver service to every person who is within where you are leading. So when I look at these issues, governor anasema amefanyia kama ni jamii wa Meru. Those things sisi hatujaona. That's why we are complaining. We are not complaining on no basis. We have the basis that has given us the morality to stand and speak out. So Governor, for you to satisfy us, we need you to come out and answer us. Where are those things that you have done for us? We need the accountability. After that, that's when we can only be satisfied. Second thing, when it comes to the issue, now this is I'm addressing concerning the Isiolo County as general. Isiolo County is a very small county compared to the money that is generated by the national government. 8 billion in Isiolo County. Ikifanya kazi hapa, nani hawezi ona? Kuna mwenye anaweza sema hakuna kazi. So Isiolo County, and also being the benchmarking county in Northeastern, I think we are getting lost. And now we are here to redeem Isiolo County. We are here to speak for the new dawn of Isiolo. So sisi kama jamii ya Wameru na also Isiolo County as a whole, we want accountability, we want equilibrium, we want service delivered. Another thing here, as you can see, we are, oh yes, jamii ya Wameru, these are leaders of various tribes within Isiolo County ambayo ni jamii ya Wameru. Tumekuja hapa, tumeendorse one of us, Mwenda Thuranira, as our political leader, so that we can have a bargaining power. We have seen that mostly our voice as Meru, most of the time it is demeaned when we speak, because we don't have somebody who can go ahead with integrity to stand and speak for us. That's why we have endorsed Mwenda Thuranira. And now, with that, we say, Mwenda, go ahead, you got our back. Go ahead and bring anything that you feel it is meant to be for the Meru community. We have given him the mandate to go ahead and do it for us. Thank you. Kiambi, you betrayed our integrity as a community. And as a leader, you should rule with integrity. Integrity means that even in the midst of storm, you can stand for what you mean. So if you, Kiambi, you went ahead and betrayed us behind our back, how do you think we will back you again? And again, when we come to you, Mheshimiwa Kiambi, Wabera Ward is a very small ward that should be, and I think again, Wabera Ward is the backbone of Isiolo town. We don't see any road. We don't see anything that is admirable. Even when a visitor comes, si ni Wabera Ward ana meet kwa ikiwa ya kwanza. What is this thing that we are doing? Kama ni uchafu, litter everywhere in the entire town. What is this? Mheshimiwa Kiambi, what is the integrity as the MCA of Wabera Ward? What can you tell us as a Wabera nini, Wabera voters? What can you bring on the table for us? We need this time, let me speak it loudly and let it be understood well by the sane minds that we are no longer pampering a leader because maybe you can bring a handouts. What we need it is clear vision, a leader with a responsibility that we can amount. Failure to that, you are one term and we know a state on that. So Mheshimiwa Kiambi, Waithaka kwanza wa Bulapesa, it is pathetic one overall. Wabera, Bulapesa ward, that is where drugs Ni kama ni factory ya drugs. That is where most of the young people, their destinies are being wasted, sabotaged completely. Why? Because in Bulapesa wandi si barabara iko pale, drainage inakanga tu kichaka fulani iko mahali imefichwa. So Mheshimiwa Waithaka, for you to convince Bulapesa 2027, we will command your service delivery. We will question also your nini, ile kazi umefanya kwa ground. Hiyo unaona, na acha nikwambie, vitu zile unaona kwa media ni tofauti sana na ground. Ground sisi ndo tuko, lakini huko kwa media your blogger can no, there is no blogger will go against mwenye amempea kazi, si ni ukweli? Some bloggers, they will lie to you, but remember, to the ground they need accountability for them again to be satisfied by you. So bring accountability, bring service delivery, ndio 2027 tujue vile tutaongea. Thank you.
Tunajua katika Ethics and Anti-Corruption 2015 hairuhusu wafanyikazi wa county kwenda kwa press kutetea employer wao. Kaenda wakatuambia sisi ni maskini. Yes, sisi ni maskini juu hatukuli kwa hatuna ile inaitwa aji ya ongo, hatukuli ongo. Sisi tunasimama na mifuko yetu, tunajifanyia kazi. Kila sura hapa inajulikana Isiolo. Gavana utufanyii vizuri. Mwangaza, Wabera na Bulapesa hakuna nini, hakuna bwalo umejenga. Unasema umechimba mbwao mingi 68. Wapi ile umechimbia Wameru? Ama kuna pahali unapeleka? Hata juzi tumeona ma MCA wamepiga vumbi kweli kweli, wameenda huko. Tunasema hii ndio Isiolo town. Mbona wanaenda kichaka huko? Wanaendea nini? Eh? Mi sina mambo mingi ya kusema, lakini ile kitu nasema, gavana, wewe ni one term. Kiambi, Waithaka, wote waende, wako na maendeleo, washindwe kabisa.
One term. One term. Mimi naitwa Moria Stephen. Mimi ni chairman wa Tigania na tena ni mpiga kura wa Isiolo. Na kitu ambayo imefanya tuwe hapa leo hii ni ile maongeo tuliona waajiriwa wa kaunti wakipongeza Gavana Kayole kwa sababu ni waajiriwa wa kaunti. Lakini bwana gavana, usikie mahali huko, hiyo watu ni waajiriwa wako na wanalinda kazi zao na mishahara yao. Hakuna kitu wanakuambia ya ukweli na watakupoteza. Na wewe nataka kukuambia utafahamu na utaelewa ni uongo wanakuambia. Ifikapo 2027 mwezi wa 10, kura itakapopigwa, ndio utakuja kujua hawa watu walikuwa wanakundanganya. Nataka kukuambia Mheshimiwa Gavana, kwa sababu watu wale wote wewe unawajua hata kwa majina, nihesabie uniambie mumoya yule ambaye ana interest kwa serikali yako. Huyu mtu yetu njusi alikuwa upande wetu, umemwaindi kazi, amepewa barua na hata yaingiana Kedhosi. Nataka kukuambia mzee, umekaa kwa siasa miaka ile umekaa hata ukiwa mwalimu, lakini nataka kukuambia hata mahali umefika kwa hii siasa, umefika kwa sababu ya muungano huu wa Meru Turi Amwe. Na wewe unasimama unasema ni watu 5, unasimama unasema ni watu 10. Nataka kukuuliza mzee, kweli wewe una akili? Sisi hawa ni watu 10, unaona nyuma yangu hawa ni watu 10. Nataka kukuambia tuko zaidi ya 8,010 ni kwenda juu. Na siku ya kuamua kupiga kura tutapiga, na wewe mwenyewe ndio utashangaa. Tafuteni majina mazuri, tafuteni kazi ambaye itafanywa na gavana ndio iweze kumuuza vizuri kwa ground, ili msiye mkapoteza kura zake. Tena ukasema eti ile ofisi ya Meru Turi Amwe inalipangwa na wafanyikazi wa kaunti. Nataka hata mmoja ajitokeze aseme Ni nani analipanga hiyo ofisi? Bwana Kithusi na wafanyikazi ambaye ni wa county, tunataka kumwambia msilindi community, msipoteze community. Wengine hata majina yao yamechafuka, wale wanajiita viongozi, wengine ombi wameya kwa polisi, wengine hata kwa vitabu vya wazee wa Njuri Ncheke majina yao yamejaa wakiwa wameshtakiwa na kesi ya udanganyifu na wizi, lakini wanasimama wanasema wao ndio viongozi wa community. Nataka kukuambia viongozi hao mnajidai na wao, tunataka kumwambia hiyo serikali yenu ni muoso, ni one term, na ndio muamini ni one term.
Na mtaenda nyumbani. Inyaki ami one time.
Bwana Kiambi, wewe ulikuwa pamoja nasi wakati Kayole mulipeleka impeachment Senate, alikuya na ngonzi wake akataka kumpiga, ukatorokea kwetu sisi kikundi ya upinzani. Ulipotorokea kwetu tulikulinda, tuliongea sauti moja ile ulikuja ukiwa unasema gavana alilisi pesa ya maendeleo na hakuna maendeleo unaona, na tukasimama na wewe tukasema kama mheshimiwa wetu Kiambi ameona, hata sisi hiyo ndio kilio na vita tumeishi kupigana. Lakini wewe punde si punde ukaitwa ukapelekwa na watu tano, wakapata pesa ile walipata 150 150, wewe wakakula. Nataka kukuambia Kiambi, jiangalie vizuri mzee. Kama unataka kumaintain hii kiti ya Wabera, hebu jiangalie na unjionji. Wale wako nyuma yako wanaongea wakisema ni one term. Nataka kukuambia wamekundanganya watu hawa, wamejiwekea candidate wao hapo, na baada ya kura hii ndio utakuya kushangaa mzee, wewe uko matopeni na uko msituni.
Mpaka wanatoka kwa media wanasema vile county imefanya kazi.
Tuko hapa sababu ya kuya kuendorse Monda akuwe kiongozi yetu political leader. Na ile kitu ningetaka kuongea siku ya leo ni ile watu walitoa presa njasi wakisema ati sisi tu wenyeji wa Isiolo. Na uliza hao watu wametoka Isiolo gani, kaunti gani hiyo wanasema sisi si watu wa Isiolo. Sisi ni wakazi wa Isiolo na tunaishi Isiolo. Kwanza hii siamani wetu alikuwa anaitwa Kithusi. Ati anasema mimi si mwenyewe Isiolo. Nimchukuma kutoka ground chini kabisa. Tulikuwa tunatoa pesa yetu, tukanunua ng'ombe tukakula, tukanunua mbuzi tukakula, alafu saa hii sasa amepanda miti. Anasema sisi wakazi wa Isiolo. Ashindwe kabisa. Na siku ya kuongea lugha kama hiyo.
Meru. Leo hii tuko hapo kwa sababu ya yale mambo ambayo yalizungumzwa na staff wa county ambaye ni Wameru wale wameajiriwa katika kaunti yetu ya Isiolo. Walizungumza mambo mengi na ndio maana leo hii tuko hapo tukiwajibu, tukiwaambia kama wako pale wameajiriwa katika kaunti yetu ya Isiolo, wasitumike vibaya na gavana Guyo, kwa sababu sisi tunasema hakuna maendeleo katika kaunti yetu ya Isiolo na mpaka wa leo hakuna maendeleo. Wakati ambaye mambo ya impeachment ambayo ilifanyika, tuliona ma MCA wote 18 wakisema hakuna mambo na maendeleo, na wakati ambao walisimama na mswada ikapelekwa Senate. Kwa hivyo kutoka hiyo siku mpaka leo hakuna maendeleo ambayo tumeona ameweza kufanyika katika kaunti yetu ya Isiolo. Na jana tulisikia wakisema kaunti ya Isiolo tumeweza kupata 50% ya maendeleo. Mimi ndio nataka kuuliza leo hii, wale watu ambao wameajiriwa pale, watu retired, ndio wanatumika vibaya. Na kwa hivyo ndio nataka kuambia Gavana Kayole, wale retired ambao wameweka pale wote wanawajua kwa majina. Hao watu hawatamsaidia kisiasa, wanataka kumpoteza wakisema siasa ya Kayole iko sawa. Kwa hivyo kama wanataka kuambia Kayole siasa sio sawa, wamsaidie ili miaka imebakia miaka 2 aweze kufanyia wananchi wa Isiolo maendeleo.
Kabisa.
Kwa sababu yeye kama hatafanya maendeleo, yeye ni one term bila kupembelezana, kwa sababu anapata pesa.
One time. Na ataenda.
Kwa hivyo ndio maana leo hii tuko hapa tukisema wale watu wote ambaye Kayole anatumia huko, hakuna viongozi wako, ni staff wa county, wale ambao wanapatiwa pesa Ili waweze kutoa media na MCA wetu Kiambi, lakini tunajua Kiambi aliasi jamii, na ndio maana alienda huko kununuliwa, na mpaka wa leo asindanganye Kayole kuna kura atamletea kutoka jamii ya Wameru.